Majukumu ya kumwakilisha. Ndugu mgeni rasmi na waandishi wa habari pamoja na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba tulifanya sensa ya watu na makazi mwaka 2022 na nyinyi mlikuwa bega kwa bega na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na wadau wengine ambao tulishirikiana nao kuweza kukamilisha zoezi lile. Kama mnavyofahamu kwamba tasnia ya habari na waandishi wa habari ni watu wa muhimu sana, kwa sababu wanaunganisha kati ya kundi moja na kundi jingine, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba wananchi ili waweze kupata taarifa lazima nyinyi mseme. Kwa hiyo nyinyi tunawatumia kama nyenzo yetu kuweza kufikisha taarifa mbalimbali, na kwa maana hii tuliyopo tunawatumia kuweza kuhakikisha kwamba taarifa za mbalimbali za sensa zinafika kule chini. Kwa hiyo nyinyi tutaona kwamba ni watu wa muhimu sana, ndio maana leo hii tuko mahali hapa na tumepewa upendeleo mkoa wa Dar es Salaam. Tunawashukuru sana secretariat ambao wana coordinate zoezi hili. Kwa baadhi ya mikoa mingine huko maeneo mengine mikoa huwa inaunganishwa, yaani kwa maana kwamba wanaweza kufanya Tanga wakaita na Kilimanjaro wakafanyia sehemu moja, lakini Dar es Salaam kwa ukubwa wake imepewa umuhimu mkubwa, ndio maana tunaona tuko peke yetu wana Dar es Salaam. Kwa hivi na hapa ndio kitovu cha kila kitu. Sawa, makao makuu ya nchi iko Dodoma, lakini hapa vitu vingi sana chanzo chake vinatokea mahali hapa, kiuchumi, kijamii na kadhalika na kadhalika. Hata hapa ukiangalia waandishi wa habari wengi wako mkoa wa Dar es Salaam na habari nyingi ziko Dar es Salaam, population kubwa iko Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona kwamba waandishi wa habari kwenye mkoa huu wana kazi kubwa sana ya kuipasha umma mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza kwenye sensa ya watu na makazi. Kwa hivi naomba nitoe wito huu kwamba tujitahidi kuendelea kuandika mara kwa mara, na mkumbuke kwamba, nawakumbusha kwamba tunapoadhimisha siku ya takwimu ya Afrika, mara nyingi huwa tunatoa tuzo mbalimbali kwa waandishi wa habari ambao wameandika taarifa mbalimbali za kitakwimu. Kwa kila mwaka hiyo inafanyika. Kwa hiyo pia nachukua fursa hii kuwakumbusha kwamba tuendelee kuandika hizi taarifa za sensa kipindi hiki cha awamu ya tatu ya utekelezaji wa zoezi lenyewe, ili umma uweze kufahamu mambo mbalimbali. Lakini vile vile ukipata changamoto kwenye kuandika, kwa sababu unajua hizi ni taarifa za kitakwimu, mafunzo mbalimbali yalishawahi kutolewa huko nyuma na mafunzo yanaendelea, lakini kama ukipata changamoto namna ya kuandika, waone wa takwimu. Tuna ofisi zetu za Ofisi za Taifa za Takwimu nchi nzima. Kwa hapa Dar es Salaam mimi ndio manager wa takwimu wa mkoa. Ofisi yetu iko Kivukoni Front, Sokoine Drive, baada ya Mahakama Kuu, Mahakama ya Ardhi, alafu tunafuata jengo la takwimu liko pale. Na uandishi mzuri, usielezee zile namba tu ziko pale. Jaribu kuhusianisha na vitu mbalimbali. Kwa mfano, unapoandika labda vifo vya watoto vimepungua, kwa mfano umeona kwamba kwa sensa iliyopita na sensa hii vimepungua, unajaribu kujiuliza kwa nini vimepungua. Unahusianisha na vitu mbalimbali ambapo serikali yetu chini ya jemadari kabisa kiongozi wetu mkuu, rais wetu amekuwa anavifanya na viongozi wengine, labda vituo vya afya vimeongezeka, facilities mbalimbali za kwenye vituo vya afya zimekuwepo, hospitali zimeongezeka, namna hiyo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo unapohusianisha namna ile, mwananchi mwingine wa kawaida akisoma na akajaribu kuangalia kwenye mazingira yake, anaona vile vitu kweli vipo. Hapo tutakuwa tumeitumia vizuri tasnia yetu. Baada ya kusema maneno hayo machache, naomba sasa kama nilivyoelekezwa nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuongea nasi.